Basi kama wasanii wangekuwa wanajua vijijini au mikoani ndio sehemu ambapo nyimbo zao zinasikilizwa tena zinaimbwa akapela, basi ni mikoani. Zamani mimi ndio shuhuda wa hilo, nilikuwa nikitokaga shule, wazazi walikuwa na tabia kununuaga magazeti wanayaweka ndani. Wakishasoma kama zile habari wanazozitaka wanaweka ndani, katikati kwa kunaandikwa nyimbo nzima ya msanii ambaye ana trend. Basi nachukua ng'ombe zangu na mbuzi wangu na waswaga na wapeleka juu mlimani, nikifika nakaa na lile gazeti, ng'ombe wangu anakula huku mimi naimba, nakwambia kijana vipi, mbona hujagonga mlango? Jipange kwenye foleni moja moja, ndio mpango. Ondoa mashaka, tiba bora haitaki haraka, subiri watibiwe wenzako nawe utafata. Dokta, mimi nimekuja kufanya hitimisho na hii ndio itakuwa ngwe yangu ya mwisho. Dalili zinaonesha nimeathirika na nimekuja pima tu nipate uhakika. Hebu cheki dokta nilivyokonda, nimebakia mifupa, mwili umetapaka vidonda, vipele usiseme, hii yote dalili ya umeme, dalili ya umeme. Sasa basi ndugu zangu wasanii, watu wa kawaida, wenzangu wale wa mikoani, tuliokulia mikoani, sasa hivi hamna habari za kuweka nyimbo kwenye magazeti. Sasa hivi kuna habari ya kutengeneza ngozi. Njoni dukani kwetu, tunapatikana Sinza Waitini. Unakuja unachukua body oil yako nzuri ya Rit Beauty, unaichukua unaenda unatengeneza body yako inakuwa nzuri, unakuwa na ngozi nzuri laini, una glow mwili wako mzima. Jamani, acheni mambo yale ya zamani ya kuwasupport wasanii wakati hawajui kwa vijijini mnawasupport tena akapela. Karibuni dukani jamani, karibuni tutengeneze ngozi. Tunawapenda, ni kwa bei rahisi tu, kwa shilingi 40,000 unapata body oil yako.